Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite, umfariji peke yako, sina mbinguni wala duniani pote Bwana mwingine. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Basi kwa sababu tuna meza ya Bwana, twende mbele za Mungu tukiomba toba na rehema. Hatujui wiki nzima tumefanya nini, labda tuliomba toba na rehema. Tuchukue dakika 5 tukague nafsi zetu, tuangalie yale ambayo tunayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu, basi tuombe. Tuombe toba na rehema.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru Baba mtakatifu wa mbinguni, tunaomba toba na rehema Bwana kutusamehe kwa jina lako, maana sisi ni wakosaji mbele zako Baba mtakatifu wa mbinguni. Ukatazame Bwana uliye mtakatifu wa majeshi ya mbinguni, ujue kwamba sisi ni wenye dhambi mbele zako, lakini tunakuja mbele zako Bwana tukihitaji msamaha wako Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunakwenda kujitenganisha na kila maovu ya kila aina tuliyotenda katika maisha yetu, e Bwana mtakatifu wa majeshi ya mbinguni. Ukatusamehe kwa jina lako Baba mtakatifu wa majeshi ya mbinguni. Kaa nasi Mungu, tupiganie kwa jina lako Baba mtakatifu wa mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba Bwana toba na rehema, utusamehe Mungu Baba mtakatifu wa mbinguni. Tusamehe Bwana, sisi ni wenye dhambi mbele zako. Tusamehe Mungu wa majeshi ya mbinguni Bwana. Tunahitaji msamaha wako Baba mtakatifu wa mbinguni, sisi sote tuliokusanyika mbele zako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunasema ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo Bwana. Sifa, heshima na utukufu vyote ni vyako Mungu wa majeshi ya mbinguni. Kaa nasi tupiganie kwa jina lako. Kaa nasi Mungu, tusamehe kwa jina lako e Bwana. Maana tunajifunza ni mwenye huruma, ni mwenye upendo Baba mtakatifu wa mbinguni. Ukatusamehe kwa jina lako Baba mtakatifu wa mbinguni, maana umetuumba kwa mfano wako Baba mtakatifu wa mbinguni, na sisi Bwana ni wenye dhambi mbele zako, lakini Mungu naomba tusamehe kwa jina lako e Bwana, maana tumesababisha wengine wametenda maovu Bwana kwa ajili yetu, tumesababisha wengine wamedanganya kwa ajili yetu, tumesababisha wengine wamezini kwa ajili yetu, tumesababisha wengine wameongea uongo kwa ajili yetu, tumesababisha Mungu wengine wametenda maovu Bwana leo kinyume na mpango wako kwa ajili yetu Bwana mtakatifu wa mbinguni. Tumesababisha wengine wameenda kwa waganga kwa ajili yetu, tumesababisha Bwana wengi wametenda maovu kwa ajili yetu Baba mtakatifu wa mbinguni. Lakini Bwana tunahitaji msamaha wako Bwana, tunaomba toba na rehema, tusamehe kwa jina lako Baba mtakatifu wa mbinguni. Tunakuja mbele zako Bwana tukiamini Mungu utakwenda kutusamehe kwa jina lako, maana ni mwenye huruma na upendo Baba mtakatifu wa mbinguni. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, e Bwana, tukishukuru kwa Yesu Kristo mwokozi wetu.
Haleluya. Ambao wako tayari kwa meza ya Bwana waonyeshe mkono. Hawa ambao wako tayari wasimame, wasio tayari wakae chini. Walio tayari ndio wamesema amen. Walio tayari kwa ajili ya meza ya Bwana wasimame. Wangapi wako tayari kwa meza ya Bwana? Wawili, watatu. Watatu. Haya, tuandalie basi. Mkate kwanza. Usikae basi, usikae. Usikae. Hawa wale usikae. Shike ya kwanza.
Haleluya. Nyanyue. Bwana Yesu usiku ule alitoa mkate, naye kisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho wangu. Tunaweza tukaa. Shika hii. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu. Fanya hivi kwa ukumbusho wangu. Tunaweza tukaa. Baba, tunasema asante kwa yote, tunasema asante kwa nguvu na baraka zako. Ni wewe mwenye nguvu unatupenda, hakuna Mungu kama mwenye kustahili kuabudiwa na kutukuzwa. Baba, tunatangaza mauti mpaka utakapokuja. Nasi tunasema asante kwa yote, ni katika jina la Yesu Kristo, na tuseme amen.
Amen.
Tenzi namba 15 kwanza. Sauti ipo? Tenzi namba 15. Tenzi namba 15. Tumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ndiye Njia
yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Damu
yake na sadaka
nategemea
daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Kwake
Yesu nasimama,
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni
salama.
Mr.
Kama wewe,
Chukua ndani kama nani
nani kama wewe,
kama wewe Bwana.
kama wewe Bwana, nani kama wewe, ni nani kama wewe Bwana, kama
Ikuachie, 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 ikuachie na Yesu. Ikuachie na Yesu, ikuachie. Ikuachie, ukapata kwa huru kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Baba, tunasema asante. Uweza hakuna Mungu. Uweza, nguvu. Uweza na nguvu. Uweza na nguvu. Nguvu. Natembea kwako. Moto Roho Mtakatifu natembea. Moto Roho Mtakatifu natembea mwili mzima. Moto Roho Mtakatifu. Moto Roho Mtakatifu. Moto Roho Mtakatifu natembea mwili mzima. Moto Roho Mtakatifu. Moto Roho Mtakatifu. Amen. Jama usingizi mzuri. Na umeamka nzuri. Jamani, miaka miwili alikuwa halali usingizi. Majini alikuwa anataka aweze ganga kienyeji. Hebu eleza wenzako. Wasikie. Wengine walikuwa wanaona.
Nimepata shida, nimeanza mwaka 2000 mpaka hivi sasa. Mtoto alikuwa na miaka 2, hivi sasa ndio miaka 15 mpaka hivi sasa mtoto ni mtoto wa changa.
Mpe mic. Mpe mic.
Nilipata taabu sana tangu mwaka 2000 mpaka hivi sasa mwaka 2015.
Sasa unachukaje mtoto? Unachukua kwa mdomo.
Nilikuwa nimeshikwa na matatizo ya majini, yalinisumbua sana. Nilitembea wapi, nchi zote, Dar es Salaam, Tanga, wapi, nipelekwa kwenye bahari, hakuna. Kukaa miaka 2 pasina ya usingizi, silali, naota vitu vya ajabu visivyohadisika. Hivi sasa baada ya kuja kwa rafiki yangu akanieleza kuna mtu hivi na hivi hivi na hivi. Baadaye huyu mtu nilimuona katika ndoto, sasa sikuelewa ni kitu gani. Siku hiyo akatokea akaja asubuhi akaniuliza una nini, nikaanza kujieleza, akaniambia karibu nyumbani, nikakaribia. Hivi sasa nalala usingizi, najisikia vizuri. Hivi mwili tu ndio umekuwa uchungu. Mwili ulikuwa ni mzito sana sana, kama vile nimebeba nyumba nzima, mwili mpaka unalemaa. Kuchukua hata ndoo ya kuoga nashindwa, nabaki tu hivyo natembea. Riziki ikawa ni ngumu sana, hata hivi nina shida sana, natembea basi tu, yeye Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Hivi sasa naanza kulala usingizi mzuri sana, na jana nimejaribu kufanya ibada ya Kiislamu, nilisali vizuri, sijasikia yale matatizo nayonaga, maana mimi ni mtu wa hivi tu hivi tu hivi tu, nayumba nayumba, kinachoniumbisha sielewi. Nikienda kusali Ijumaa niko hivi hivi, sasa kinachonipeleka sielewi ni kitu gani. Nataka tu nivute ubani, udi, vitu hivi naona kwangu ni vizuri. Nikijisikia vitu hivi nikila najisikia raha tupu mwilini, usingizi uko wapi? Silali. Ndio matatizo niliyokuwa naye. Hivi nashukuru Bwana Yesu, baada ya kuja hapa nashukuru sana Mwenyezi Mungu kanijalia pamoja na Yesu, napata usingizi, naona hata riziki itakuja, huenda ikawa tena hata japo sijarudi na huyo mumewe, labda nitaweza nikaolewa, japo nimekuwa mtu mzima. Niseme mimi Muislamu, nasema ishara, na nyinyi mnasema Bwana Yesu sijui asifiwe, mimi ni Muislamu.
Amina. Amina.
Maana najishangaa tu msiona na nyamaza, nashindwa jinsi ya kutamka, nitatamka nini?
Amina.
Nashindwa, mimi ni Muislamu, nashindwa jinsi ya kutamka. Hivi ndugu zangu hawajui naenda wapi, iko kwenye roho yangu hapa. Lakini siku za nyuma nilikuwa naota makanisa, kanisa likiwa upande huu. Sasa nilikuwa sielewi, nikadhani labda ndio haya matatizo yako kichwani.
Mbona kanisa upande wangu?
Kanisa, lakini nasema hivi, mimi Muislamu nasema ishara, nyinyi mnasema Bwana Yesu asifiwe. Tayari nimeshafika kwenye kanisa tayari na mmeshaniombea, nimepata nafuu kubwa sana, japo mwili ni mzito sio sana.
Amina.
Nachukua ndoo ya kwenda kuoga, naoga, natembea vizuri kabisa mwili.
Piga Yesu makofi wewe.
Tafikiri nimebebesha nyumba hii mpaka nalemewa, natembea hivi hivi, mwili wa kwangu ni mzito wa ajabu sana. Hivi sasa nashukuru Bwana Yesu.
Amen. Haleluya.
Amen.
Juzi ilikuwa Ijumaa. Ilikuwa Alhamisi. Nimetoka hapa nilikuwa na kikao fulani na mimi ni mwenyekiti wa Nation Christ Dodoma mjini. Sasa nakaa naambia no. Usiende kwenye kikao kwanza, kuna mahali nataka upite. Nikasema hivi ni sauti nasikia au? Nikasema ngoja ni sauti ya Mungu. Sasa nafika nikaona nguvu inanijia ghafla. Nikasema hapa kuna kitu Mungu anafanya. Sasa kulikuwa na nguo fulani nimevaa kadeti moja hivi. Huku juu shati nyekundu, huku ya. Sasa huyu aliona. Sasa nilipotokea akaona vile vile. Sasa akajua labda ndio huyu nilionyeshwa. Baada ya kuomba nikamwambia wewe unateswa na jini Hamrun ambalo limekuoa. Hilo jini limekuoa, linataka uwe. Sasa wakati anaonyesha nikaonyesha vitabu vingi. Nikamwambia mbona kuna vitabu vingi. Vitabu unatakiwa usome. Ufanye uganga. Lakini Yesu anataka. Lakini nisikia kama tumbo langu linapata moto. Tuliomba akasema tumemkalia kama kiti, tunataka 1 2 3, tunataka awe afanye shughuli za kiganga. Nikasema kawatuma nani? Kawatuma Mungu. Maana kwa sababu angesema Mungu ningeleta moto mwili wake. Tumetumwa tumkalie kwanza tumtese, afu awe mganga kienyeji. Na mume wake tumesababisha mume wake aachane naye. Sasa wakati niliposhika kile kidole, ile nikasema tumetumwa. Mimi naitwa fulani fulani. Sasa baada ya kuomba siku ile tukaja kukombea tena. Kwa kweli nilikuwa na kuna sehemu nimekuwa kwenye huwa na tabia kurekodi. Kwa kweli ukiona jinsi mambo alikuwa anafanya, unaweza ukasema si kwa kweli Mungu atusaidie. Haleluya. Anasema kweli namshukuru Mungu. Unajua kukosa usingizi miaka miwili, mimi unasoma, saa nyingine naweza nikakesha kwa ajili ya kusoma. Lakini unaona adha siku ya pili usingizi, yaani unachoka. Haleluya, haleluya. Sasa Mungu ana shida na Mungu. Kwa nini anaonyesha kanisa? Yesu anamtaka.
Amen.
Tunaelewana? Amen. Kuna wachungaji walikuwa Waislamu sasa wameokoka wanafanya kazi ya Mungu. Mungu anamtaka huyu.
Amen.
Huyu Mungu ndio maana ameonyesha kanisa upande ule. Wewe ulipo, si ulikuja mwenyewe? Kasikia tu nyimbo. Kumbe zilikuwa zina mvuto. Sasa hivi uko vizuri. Na jana kashuhudia jambo hili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna gumu lisilo
Wezekana.
kazunguka sasa hivi. Sitaki kusema kama kwenye makanisa aliombewa. Lakini amezunguka sehemu nyingi. Ila kuna jambo Mungu ananiambia mafuta. Ninataka nitafute mafuta yale madogo ya shilingi 500. Paka hayo kwanza, usipake mafuta mengine. Unaona nachosema? Wakati nakwambia usiku naambia huyu mama chukua mafuta madogo, yaombe, ayapake, asiyapake haya mafuta. Inawezekana kwenye mafuta hayo shida. Unaelewa mpendwa? Kila ikiwa naambia labda nikasema ngoja nipotezee potezee. Mungu asema nitaka napotezea napanga vitu hapa. Naambia sikiliza mtumishi wangu. Chukua mafuta madogo. Yaombe apake, asipake mafuta apake kwanza. Kuna mambo yatatoka mengine. No. Naam. Naam. Unaona kwamba kila ikiwa naonyesha mafuta yako sio mbaya. Uyapake hayo afu utaniletea Jumanne niangalie na niyaombee. Kama waliingia hapo wanakutana na moto wa Yesu. Unasikia ninachosema? Tutatuma mtu atanunua mafuta ya 500. Mafuta yako usiyatumie, niletee Jumanne yote ya kuniletea. Kuna kitu nitakwambia kuhusu mama. Wana wenzao wanasema wangu unaendelea na kwenye ndogo. Huwezi kujua ya mafuta wanakufanyia nini. Yule mama yule pale. Unamwona yule mama? Yule alikuwa anaua. Walichokuwa anafanya usiku anakunywa dawa. Anakunywa dawa afu anakuta anakiwa dawa nyingine, anaelewa dawa lakini kabla Mungu leo atakuonyesha anayekuwekea dawa za ziada. Kumbe kuna mtu alikuwa anatoka usiku anamwekea dawa za ziada, ndio akamuona huyo. Afya yake imerudi. Yule alikuwa kufa. Hapo tukiomba utaona mengi. Baba alivyo na watoto wao hivyo, si ndio jamani? Kama baba mwonaje na watoto lazima wawe mwonaje. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya mafuta. Kila nikiomba naambiwa hapana. Mafuta na naweza Bwana nitafuta. Hebu Nilienda kuombea dada zake. Sasa hivi yuko anadunda. Yule alikuwa kufa hivi. Sasa hivi kwa vizuri mikono ilikuwa meusi, ukiona mikono utafikiri kama nini sijui. Lakini haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe Yesu anakutaka. Mtumishi mtamka hivi. Mwambie Yesu anakutaka. Sema Yesu anakutaka. Yesu anakutaka. Sema Yesu anakutaka.
Yesu anakutaka.
Yesu anakutaka. Ah, subiri. Sio na haraka. Atakufungulia na mengine. Hapa bado namtafuta mganga kimoja huyu, nimwambie huyu akikazana uombe naye mpaka atafunguka. Kaza ngumu kupiga magoti. Amen. Kwa sababu waganga watatu washaokoka. Sasa kuna mganga mmoja wa kike sijajua ni yupi, ninaambia kazana mwambie ataokoka. Sasa sijui. Kaza ngumu kupiga magoti. Kufunga na kuomba kazana mlete. Mlete kwa sababu nyumba mlete. Yoyote ambaye shetani anataka mtu akija kimtumikia Mungu aisee wewe unakuwa nyuma. Si mnaelewa? Muislamu akiokoka. Mkristo wewe unakuwa nyuma. Haleluya. Mungu anawahitaji.
Amen.
Mchawi akiokoka, wewe unakuwa nyuma. Mungu anawahitaji. Ukiona mganga kufa sifi. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu asikie. Tuendelee. Tena mwingine. Chukua. Tuendelee. Jamani, mliokuja siku ya kwanza, si mnamwona? Mliokuja. Anapendeza apendeza?
Amen.
Ah, mbona usemi unamwonea wivu mwenzio? Anapendeza apendeza? Alikuja siku ya kwanza. Sema akachoka. Ulivyochoka baba atakupenda. Sana ukaona wewe mzee. Haleluya. Maana pepo linakuzesha. Ulikuwa na sura nzuri. Baba akasema, mbona Amina ni mzuri kuliko mke wangu? Hebu niache. Anakuzesha na kila kitu. Baba anakuona wewe chafu. Kuna jambo alikuwa linakaa. Siku naomba alishika hapa tumbo hapa. Ndio alikuwa limejificha. Nikamuuliza maswali sababu ni kweli. Alikuwa na husband sasa hivi anamsumbua. Maana alikuwa limeshamuoa sasa. Sasa alikishakuwa baba alisema atakimbia. Leo baba unasema naye?
Alinipigia saa 4 usiku.
Alikwambia
Akaniambia vile vile kama nilivyokuambia.
na uko vitani.
Kama ukienda kanisani basi.
Uko vitani.
Kwa hiyo nilifanya mimi nisilale,
Ha? Anafanya?
yeye nafanya silale.
Asila na usingizi. Hebu mpigie simu makofi kwanza. Hiyo nguvu ya Mungu inamsukuma sasa. Leo nachosema kuna nguvu ya Mungu inafuata. Na hiyo haimwachi. Anasema silali usingizi.
Yaani halali kabisa.
Kwa nini? Anaona nini?
Sijui kwa nini nakaza kunikorogea kwa nguvu kweli. Na kesho nitakuja kwa yake.
Kwa?
Yaani leo saa 10 kasema atakuja kwa babu. Amwambie mwanao sitaki.
Sasa wewe nyamaza usipige kelele. Kuna watu walisema hivi, walirudi kwa wake zao. Nguvu ya Mungu iliwafuata. Inawezekana baba ana matatizo. Sawa?
Ila ni bibi yake mganga sana.
Mganga si majibu tayari. Si mjukuu. Inawezekana amtaka huyo. Na bibi wanapandana sana.
Sana.
Kazi zimeisha. Kwa hiyo kilicho kwa bibi kinasema huyu mwache huyo kwa sababu kishaingia kwenye maombi. Sasa kinachotokea kule kuzimu hawakubali. Sasa tutaona wao na Mungu nani mkubwa. Kama bibi mchawi, mganga kienyeji, huyu si mjua anampenda. Sasa wewe ulikuwa unashauri usikujua. Mimi nikamwambia wewe kuna kitu hiki hilo una. Maana shika siku nikamwambia yupo hapo kajificha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kana Mungu vizuri ustarehe. Utaona baadaye mwenyewe atakutafuta. Kuna mama dada wawili Waislamu. Waume walikuwa wanafukuza. Sasa hivi usiende kwa wachungaji kule usije ukaolewa. Piga makofi wewe. Haleluya, tuliomba hapa. Yule baba alikuwa anamchukia, hamtaki mama Raheli na mama nani. Hawataki kuona wala nini. Tuliomba hapa. Nikasema pokea nguvu ya Mungu, upendo wa agape. Nikamwambia nenda utasikia majibu. Kamkuta mume mara kwanza kwa alikuwa anarudi saa 4, mara kwanza saa 10. Ulifika wapi? Sasa mimi nasema. Akasema yote. Akanichukulia ile simu. Nikasema mwambie Yesu asante. Alafu chukua maji mazuri yaombe funguke yako. Yalifunguka majini kwa kifagio. Sasa hivi anamtuma sokoni anamletea mimi. Hakuna dini.
Watu unahangaika nini? Yesu yupo wewe. Anamfuata kinyume nyume. Sasa hivi akamwambia kule kwa mchungaji usiende. Maana yake mchungaji anaweza kuambia ukapata mume mwingine. Haleluya. Sasa kinachokwenda baba anashangaa akaumwa ghafla. Alipoumwa ghafla mke wake ndio akamwombea. Akatokea ndugu ya mume wake akaumwa ghafla. Yule dada akawaombea. Sasa wanamuuliza mke wangu umebadilisha kitu au? Akasema mzee. Sasa baba alisema usiende kule. Sasa sisi tunaomba kwenye simu leo tunatumia namba simu. Peleka moto kwenye simu ufanye hivi. Na huyu mmoja kama alisema jana, mke mdogo akatupa jina la paralyze. Sasa jina paralyze tulipoomba pale jina kutoka rudi kutoka yule dada mpaka leo yuko naye ameparalyze. Tunaomba mkambe hebu ombea huyo afunguke. Sasa Yesu tuliye naye sio kuchezea. Haleluya nachosema. Kisoma Yohana 17:24 kumbusha. Na Warumi 8 huwa unaisoma soma. Aliye kwako ni mkubwa kuliko. Alikuja hapa kama kachoka. Alafu kaja Alhamisi Ijumaa eti kafunga kimkaa vimkaa hapa kaweka. Ulijua mkaa kuja nao? Na mwambie hivi huu mkaa kauleta nani? Mimi sijui. Kumbe mama mmoja kama kachukua mkaa kafunga hapa, ilikuwa roho pinzani. Sasa baada ya kuomba mikaa ikadondoka nikacheka. Mikaa tena. Tunamuuliza mikaa nini? Asema mimi sijui. Kafunga kwenye kanga. Ili kwa roho pinzani wasipone. Sasa wewe akiponywa mlivyoombea hamtashambuliwa. Si mtashambuliwa? Lakini tuna Yesu. Tuna nini? Watashindana lakini hawata nini? Usiogope hata kama jirani yako ametokea, hata kama ana mapepo sije matakataka wewe magonjwa wewe nenda kaombe, Yesu anakwenda kufanya. Kwani unafanya wewe? Haleluya. Anayefanya ni Mungu. Mungu anataka kutumia kama chombo, ukafanya kazi hapo, ukashangaa kesho uchumi wako unafunguka. Mbingu hufurahi kwa mtu mmoja ambaye ameokoka, si ndio? Akiacha dhambi, mbinguni kuna shangilia. Sasa wewe unaweza kumwombea ule ugonjwa ukatoka, maradhi yakatoka, kama kazini ulikuwa hujapata kazi, kesho sasa utapata kazi. Hapo unajiuliza hivi kwa nini? Wewe kaombe. Shukuru Mungu jina lako linaandikwa. Maana mitume anasema tumefurahi, selele mapepo akasema Yesu akasema nimeona shetani anashuka kama umeme. Lakini shukuruni majina yenu yameandikwa wapi? Sasa mbingu ikuandika majina wewe. Acha kuandikwa duniani. Wewe kafanya kazi nzuri lakini mbingu inakuandika kuna baraka. Haleluya. Unafikiri kufungia mbingu haiandiki? Tunaandika wote tulikuwa tunashangilia tunaomba. Mungu atafanya. Sogea. Asante Roho Mtakatifu. Ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo. Na achia uzima. Nguvu. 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 Ikasambaratisha kila kilichojificha. Baba, nikutawala. Huyo bibi ya mume wako. Ninasambaratisha kila magano yaliyo ndani, matambiko na kila mikataba aliyofanya dhidi yake. Bibi ya mume wako. Ninayasambaratisha kwa jina la Yesu. Ninausambaratisha uganga keje, ninausambaratisha kwa jina la Yesu. Ninausambaratisha kwa jina la Yesu. Akapata kuwa huru kwa damu ya Yesu. Dada Lucy akapata kuwa huru kwa damu ya Yesu. Na achilia damu ya Yesu. Na achilia damu ya Yesu. Akapata kuwa huru kwa damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo. Unatufunua? Baba, tunasema asante kwa, tunasema asante kwa nguvu na baraka.
Yalikuwa
Bwana. Ndio maana muulize mwambie muulize mume wake kwanza yuko. Baba, ninakusihi. Weza nguvu. Ninasambaratisha kila. Ninausambaratisha kwa moto Mungu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Weza na nguvu. Anapoondoka avae utisho wa Mungu. Akavae utisho wa Mungu. Akavae utisho wa Mungu. Kila kilichojificha kwa mume wake. Baba, ninachea Mathayo 15:21 28. Yule mwanamke mjane alipokuja, lakini mgonjwa alikuwa nyumbani. Nasi tunatuma neno kutokea cha Zaburi 107 mstari wa 20. Neno kwa likatangulia. Tukisambaratisha kila uovu katika jina. Sasa hapo alikuwa ukishuka unapimbilika kama sijui nini.
Sasa nilikuwa naomba hivi nilikuwa nanyanyuka
Ondoke, kila nyama mlizomlisha ziondoke. Tunaziteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, tunaziteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kila nyama mlizomlisha zikuachie, ukawe huru, ukawe huru, ukawe huru, kuwa huru, kuwa huru kwa jina la Yesu. Na kila moto wa Roho Mtakatifu kwenye tumbo lako, moto wa Roho Mtakatifu kwenye tumbo, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu kwenye tumbo, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu kwenye tumbo. Ondoka, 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 ondoka. Kila kufuata usiku akakulisha kile chakula na kiteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, na kiteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kinateketea, kinateketea, achia, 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 achia nafsi yake, achia nafsi ya dada huyu, achia, achia kwa jina la Yesu, achia, achia. Haya, ondoka, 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 ondoka kwenye tumbo, ondoka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Wewe mwanamke uliomlisha mshirikina, ondoka, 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 ondoka. Mwachie dada huyu akae huru, achia na mtoto wake akae huru, wote wakae huru. Achia na achia moto wa Roho Mtakatifu tumbo, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu tumbo, toka kwa jina, toka, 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 toka kwenye tumbo. Asante Mungu. Asante. Shika, shika, sogea, sogea, sogea kidogo. Mkono, wewe sogea. Sogea, sogea kidogo. Asante. Asante. Nguvu kwa mikono mikono nguvu. Mikono yako ni piga shangwe kwa Yesu katika jina. Leta sauti. Baki baki, nyamaza baki. Moto. Moto. Yes. Kama kuna pando zingine kupitia madawa tunapanda. Kama kuna pando sio Mungu liachie. Nikuachie. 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 Kama kuna pando Mungu nikuachie. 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 Kama kuna pando Mungu nikuachie. Kama kuna pando Mungu nikuachie. Liondoke. Liondoke. Kama kuna pando Mungu liachie. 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 Kama kuna pando Mungu liondoke. Tunaua pando pando kwa pando kwa pando Mungu liachie. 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 Achia. Achia. Kwa jina. Kwa jina la Yesu. Liachie. Likang'oke. Likang'oke. Kwa jina. Likang'oke. Kwa jina. Tuwe mwingine. Nishike. Shika kwa kweli. Unajua. Shika. Sante Roho Mtakatifu, nguvu, uweza na mamlaka. Ninang'oa kila mila na desturi za ukoo zikakutana na Yesu, zikakutana na nguvu za Mungu. Nang'oa kila mapandikizo ya shetani na yateketezwa kwa moto wa Roho Mtakatifu, na achilia moto wa Roho Mtakatifu. Kila mizigo iliyobebeshwa yote imeshashushwa chini kwa jina. Shusha, shusha. Nenda taratibu. Shusha. Shusha. Tupa chini. Tena. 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 Shusha. Shusha. Asante Mungu wa majeshi, ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo. Nguvu, uweza na mamlaka. Tukivurumusha, tukiharibu kila mipango ya shetani. Yote kaa chini. Akapata kwa huru. Unaenda vizuri. Si ya kwanza ilikuwa hatari. Twende mwingine. Twende haraka haraka, muda unashinda.
Moto wa Roho Mtakatifu. Achia, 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 akapata kuwa huru. Akawa huru kwa damu Yesu, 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 damu Yesu. Tunaikomboa nafsi yako, tunaikomboa nafsi yako na ndugu zako na mama yako wote wanakombolewa kwa damu Yesu, damu Yesu, damu Yesu kanene mema, damu Yesu Kristo, damu Yesu, damu Yesu kanene mema, damu Yesu Kristo, damu Yesu, damu Yesu, na achilia damu Yesu, na achilia damu Yesu, ukapata kuwa huru kwa damu Yesu, damu Yesu kanene mema, ukapata kuwa huru kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, ukapata kuwa huru kwa damu Yesu, damu Yesu, na achilia damu Yesu kuanzia kwenye utosi wako hadi kwenye, na achilia damu Yesu Kristo, damu Yesu, damu Yesu Kristo, damu Yesu, damu Yesu, damu Yesu, na achilia damu Yesu Kristo, na achilia damu Yesu, damu Yesu, damu Yesu kwanza utosi wa nyama. Asante Mungu wa majeshi. Ndio mwingine haraka. Ndio. Huyu mama hii mikono. Hivi Messi alikuwepo mara kwanza. Siona mikono eh? Kote kulikuwa kweusi. Waishakula, yani waisha ndugu zake kuja ambia huyu mnaenda mbona aishakulaga hivi. Baada akafikiri kama ndugu zake. Ile huyu tayari. Nikamwambia Mungu anambia huyu tayari washamaliza. Wanasubiri tu ikitokea jambo hai hivi. Sasa huyu walitengeneza ujinga fulani kwenye damu na kwenye mapafu. Sasa tulivyoomba sasa hivi hapa sio mikono. Ila bado tu. Huu mdomo sasa hivi unapendeza. Ha? Kulikuwa kuwepo kote. Mungu ananiambia omba, hiyo ni roho ya mauti. Itoe. Haleluya.
Amen.
Ndio maana anaanza kuwa kijana. Au mtumishi nasema huko. Eh? Huyu alikuja hapa mzee. Leo sema mimi nashauri. Wewe mimi napenda majini wewe. Ah, mimi napenda kwa mganga, acha. Haleluya. Kaja huyu mama mzee kabisa. Kaja hapo kwanza anatembea na anachechemea. Lakini Yesu ni mzuri. Kaa na Mungu Yesu. Ukiwa huru, Yesu akishakuwa huru na mambo yote yanakuwa huru. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni maombi. Basi. Maana hata vishavu vimeanza kutoka. Tofauti sisi tunaomba mara tunafunga viwili inapungua. Hapo mtume anasema huko wale mlio. Wewe Felisi. Silikuwepo? Mashavu yanarudi eh? Na unakula sasa hivi. Eh? Alikuwa hali. Sasa ukila unakufa. Kama hapo umefunga sawa. Huli. Maana roho kutokula itakusababisha usiwe na afya. Na kama ulikuwa unakunywa dawa, dawa nataka ule. Sasa hivi unapiga msosi bila shida. Ila kuna siku nakwambia uende fulani hospitali kanichekie, bado kitu nakwambia kanichekie hili tena, unacheka afu usinyonyeshe, unakuja kushuhudia hapa. Nakwambia kanichekie hili, kanichekie hili, kanichekie hili. Alafu njoo kama tena kupeleka kwa daktari mmoja yule unasema hebu nichekie huyo mtu mambo fulani. Alafu siku usinyonyeshe, unakuja unasoma mbele za watu. Wewe akupa atakuwa hapo unakuja unafungua unasoma mbele za watu. Kuna mtu nilimwambia yeye. Nikamwambia kanichekie hili, nikamwambia usifungue. Alipofungua akasema chukua bahasha sitaki. Niliposoma nikashangilia, tukasema jamani nimeona hivi. Kwa hiyo Yesu yupo. Wewe ni ukaa na Mungu kwisha. Ndio maana anasema mimi sisemi ishara. Amen. Nyinyi mnasema Bwana Yesu, yeye anasema ishara. Ishara ukisema nini maana yake? Nashukuru. Sasa asalamu alaykum. Anasema amani iwe kwenu. Eh? Haya. Amani iwe kwenu. Asante kwa shida. Kwa nini napenda hivi? Kwa tunatiana moyo. Tunapokaa lazima tutiane moyo. Si ndio jamani? Tunatiana moyo, tunatiana moyo, tunatiana moyo. Hakuna sema kutiana moyo hiki na hiki. Hata wewe kama una magumu, unajifunza kama mama alikuwa hivi. Na mimi Mungu sitafanya tu ipo siku. Sema wakati wako unakuwa bado. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wako ukifika, Mungu anafanya. Asante Mungu Yesu. Uweza na nguvu ni vyako vyote. Nguvu na mamlaka vyote ni vyako. Kila mizigo iliyobebeshwa imetuliwa chini yote. Kila mizigo iliyobebeshwa iko chini. Yesu ameipiga chini yote katika jina la Yesu. Mkono.
Kulia. Uweza na nguvu ikatembea. Inahitaji uponyaji mkono wako. Mkono wa kulia ukaponywe kwa damu ya Yesu. Naachilia damu kwenye mkono wa kulia. Ninafuta kila majeraha, kila mabaka yaliyo kwenye mkono wa kulia. Ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ninayafuta kwa damu ya Yesu. Kila majeraha na mabaka yaliyo kwenye mkono wa kulia. Ninayafuta kwa damu ya Yesu. Mkono wako wa kushoto. Kila mkunjo ulioonyeshwa katika ulimwengu roho, ninaukunjua mkono wako. Ukafunguka. Funguka. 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 Kila mkunjo shetani anafanya mkono wa kushoto ukafunguke kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Tukiachia uzima kwako. Na kwenye tumbo lako tunaachia uzima. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Leo ukawe huru. Ukawe na kila maumivu kwenye tumbo. Ukapata kwa huru kwa damu ya Yesu. Naachia uzima kwako. Uzima tele, uzima wa Yesu. Katika jina. Amen. Mama. Kama kinazidi kwa kifungu. Asante Mungu wa majeshi, asante Mungu wa mbinguni. Wewe mwenye uweza, hakuna Mungu kama wewe. Ninaachilia uzima kwako. Nguvu, uweza na mamlaka ikapenya kwenye mkono. Nguvu inapita kwenye mkono wako. Inapita ikisambaratisha kila kilicho kinyume na mapenzi yako. Naachia uzima kwako. Kwenye mkono kule nguvu, uweza. Uweza kimungu anatembea kwenye mkono wako. Uweza kimbingu unaingia kwenye mkono wako. Uweza unaingia. Nguvu, uweza. Kuna nguvu ya Mungu inapita kwenye mkono wako. Nguvu. Kuna nguvu ya Mungu inapita kwenye mkono wako. Kuna nguvu ya Mungu inapita kwenye mkono wako. Uweza kimbingu. Nguvu ya Mungu inatembea kwenye mkono wako. Funguka. Unafunguka kupita mkono wa kulia. Kuna uweza kimungu unaingia kwenye mkono wa kulia. Kuna uweza kimungu unaingia kwenye mkono wa kulia. Kuna nguvu ya Mungu inapita mkono wa kulia. Inapenya. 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 Kuna nguvu ya Mungu inapita kwenye mkono wa kulia. Inapita. Inatembea. Inatembea. Kuna nguvu ya Mungu inatembea kwenye mkono wa kulia. Kuna nguvu ya Mungu inatembea kwenye mkono wa kulia. Nguvu, uweza na mamlaka. Kuna nguvu ya Mungu inatembea kwenye mkono wa kulia. Nguvu, uweza, nguvu, nguvu, uweza. Uweza kimungu unatembea kwenye mkono wa kulia. Kila vile vile vinasambaratika. Na tumbo lako linaachiwa kwa jina la Yesu. Na kiumbe kilicho kinaachiliwa kwa jina la Yesu. Maana kuna uweza unapita kwenye mkono wa kulia. Uweza kimbingu unapita. Uweza wa Mungu unapita kwenye mkono wa kulia. Kwa jina la Yesu. Karabasaka. Rika santa mosha. Nguvu uweza. Kila uovu uliopita kwenye mkono huo na kila tundu walipopita wanakutana na nguvu ya Mungu. Wanachoma kwa moto lao. Wanachoma kwa moto lao kwa jina la Yesu. Uweza kimungu unatembea. Uweza kimungu unatembea. Na cheusi. Nimeshika tumbo hili. Kuna nguvu ya Mungu inatembea ikipita kwenye tumbo hili. Nahitaji mtoto akae vizuri tumbo lako. Nahitaji mtoto akae vizuri tumbo lako. Uweza kimungu. Roho Mtakatifu unamjua mtoto. Roho Mtakatifu unamjua mtoto. Roho Mtakatifu unamjua. Roho Mtakatifu unamjua. Roho Mtakatifu unamjua mtoto. Roho Mtakatifu unamjua. Nguvu! Na wakanyaga wote. Na wakanyaga wote wanamfuata Mungu. Na wakanyaga wote wanamfuata Mungu. Wote na wakanyaga kwa jina la Yesu. Wote na wakanyaga wanamfuata Mungu. Wakuachie. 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 Wamwachie na mwili wako. Maana umesimama pia kwa niaba ya mwili wako. Nikiachia Isaya 30 mstari 27 inasema, Mungu anakwenda na ghadhabu ya moto. Anakwenda na ghadhabu ya moto. Anawashukia wale wote wanaomtesa Mungu. Na wote Damu ya Yesu. Naachia uzima kwenye tumbo lako. Naachia uzima kwenye tumbo lako. Kwa jina la Yesu. Uzima kwenye mikono yako, maana mikono ni malako. Baraka naachia kwenye mikono yako. Baraka mbinguni naachia kwenye mikono yako. Kuna baraka naachia kwenye mikono yako. Baraka kwenye miguu yako. Weza. Nikiachia Yoshua 1:3-5. Kila utakapokuwa unaenda kuteka maadui. Kila utakapokuwa unaenda kuteka maadui katika jina la Yesu. Asante Mungu wa majeshi. Asante Mungu wa majeshi. Asante kwa jina. Tumemaliza nafikiri. Nyinyi makomando wote. Ndio. Watoto mshikane mikono basi wanaume. Mshikane wanaume kwa muombeana. Mshikane nyinyi mikono kwa wanaume. Wanaume kwa wanaume. Mmoja yule mshikane mikono muombeane. Kule. Basi mshikane. Wewe mshike muombeane. Wewe muombe huyo mwana, si ndio? Kama nyinyi watoto njoo. Mkishika wanne sawa, mkishika wawili wawili sawa, mbele nyinyi. Ndio mwana wa kwanza. Unaitwa Teresia. Asante Mungu wa majeshi. Naachia uzima kwa Teresa. Naachia uzima. Kwa Teresa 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 naachia uzima. Kwa jina la Yesu. Kwa Teresa naachia uzima. Nang'oa, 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 nang'oa kila magonjwa kwenye upande wa baba yako. Nang'oa magonjwa kwa jina la Yesu ya kuachia. Kila atakayejaribu kujitokeza na kutana na moto wa Mungu. Naachia uzima Bwana kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Naachia uzima Bwana. Teresa. Nakomboa nafsi yako kwa damu ya Yesu. Nakomboa nafsi yako kwa damu ya Yesu. Nakomboa nafsi yako kwa damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu. Nakomboa nachokutana nacho leo. Nina kikombo kwa damu ya Yesu. Ninawapiga kwa patasi wanakutesa. Wote wanakufuatilia. Ninachukua nyundo na watoboa kwa patasi. Na watoboa kwa patasi ya Yesu. Na watoboa wakatoboke. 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 Kuna jambo linamsumbua huyo? Nini? Ndio maana yake. Anapata kizunguzungu eh? Eti. Teresa. Teresa, kuna babu anakuja usiku. Babu anakuambia nini? Sikiliza nikwambie kitu. Hebu funga afu bana. Nikwambie kitu. Kuna kitu kinatoka mbali sana. Sasa Mike vipi? Anasema hivi, njoo Teresa. Nimemuuliza hivi, nikamwambia mbona naona nimetaja magonjwa kwa mababu eh? Akasema hivi, kuna babu ananitokea usiku. Hebu eleza anakuambia nini usiku? Unasema nini? Huyo babu. Kwa sababu alafu anaondoka. Alafu kisha kwambia anafanyaje? Umemjua huyo babu? Nilivyotaja kila magonjwa ya mababu. Nikasema juzi, nikasema saa nyingine ya mizimu mateso uliyopata babu zako nao utapata. Lakini tukiomba Mungu akitumia utukufu yanaacha. Unaelewa? Sema wewe babu, marufuku kunifuata usiku na kuteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kwa moto wa Roho Mtakatifu. Wako chini. Wako chini. Achia! Achia! Achia kapata kwa damu Yesu. Toka babu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa mtoto huyu. Toka mizimu. Toka kwa jina la Yesu. Achia huyu. Mwachie Teresa. Kila mizimu na mababu ile kufuata. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwenye mwili huu. Toka kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka. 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 Toka.
Mababu uliojificha unamletea kizunguzungu tarehe 6. Ondoka. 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 Hakuna ubishi. Ondoka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na kiponya hichi kichwa. Na kiponya kwa damu ya Yesu. Na kiponya kwa damu ya Yesu. Inaachilia damu ya Yesu. Inakuokoa. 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 Damu ya Yesu inakutoa kwenye maagano, laana na mikataba kwenye koo. Unakombolewa kwa damu ya Yesu. Unakombolewa kwa damu ya Yesu. Laana, mikataba, maagano na matabiko kwenye koo. Tunakutoa kwenye mahali hapo. Toka kwa jina la Yesu. Tunalikomboa jina lako kwa damu ya Yesu. Na tunasafisha jina lako kwa damu ya Yesu. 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 Simama. Sogea. Hapa njoo hapa. Usivae kana mbili. Njoo. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Funguka. Tunakufungua kwa nguvu za Mungu. Hatimaye wenye nguvu wataka ufalme. Mathayo 11:1. Hatimaye wenye nguvu wataka ufalme. Funguka. Chini. Mtoto mwingine kwa. Njoo. Wewe unafanya babake. Ha? Funguka. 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 Funguka kwa jina la Yesu. Kila udhaifu kwa chini. Mbona watu wako wabovu wabovu? Eh? Pia. Lucy. Mama Tesi, mbona watu wako wabovu sana? Eh? Roho Mtakatifu. Anaitwa nani? Emi. Emi. Emi, tunakukomba kwa damu. Tunakataa kila udhaifu kwenye mwili. Tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa kila udhaifu. Roho dhaifu zikuachie. Kila roho dhaifu zikuachie kwa jina. Kila udhaifu kuachie. Funguka. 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 Hebu ita moto. Nitie moto. Funguka. Funguka kwa jina.
Moto.
Funguka kwa jina la Yesu.
Moto kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Kazana, kazana.
Moto wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kazana, kazana.
Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu.
Funguka kwa jina la Yesu.
Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu.
Funguka kwa jina la Yesu.
Moto wa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu.
Funguka kwa jina la Yesu.
Moto wa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu.
Moto Mtakatifu.
Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu.
Funguka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Moto wa Roho Mtakatifu.
Funguka kwa jina la Yesu.
Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu.
Moto.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Twende watoto wengine. Twende muda mwingine. Ile tumbo limepona. Tumbo limepona. Shika sadaka yako. Hapa mtumishi aje bwana. Wewe tuna maombi tena tunaendelea jirani. Wewe mwache kwanza. Kitu hii sio. Hapa. Wapi? Hebu leta mafuta 500. Anaumwa. Kapima hospitali hakionekani tena.
Zake baada ya kufariki waliniacha nyumba, walitoa mwili pale nyumba tatu wakaondoka. Sawa, kama ameninyang'anya kila kitu, akaniambia niende nyumbani. Hata alivyozaliwa 10 hawamjui.
Naomba Biblia. Hebu leta Biblia. Mimi namwambia Mungu amezulumiwa. Naomba nimalize. Ya Biblia naomba pitisha, naomba ninyang'anye mke wako. Naambia umezulumiwa. Haleluya. Mungu anasema amezulumiwa, muombee. Naomba nione. Unajua Biblia yangu ishaharibika. Kila mtu Biblia wewe umesema mimi kumpa uwezi. Naambia umezulumiwa. Kwa hiyo baada ya zile nyumba ikawaje?
Na mashamba kama ilikuwa eka 8
Kimara au wapi?
iko Kikao
Kawe. Vikawe.
ya ndio walichukua na wakaniambia wewe nenda kwenu, ndugu yetu tumeshamuua huko, mmemuua huko kwenu.
Wamechukua. Ndugu yetu?
Nikasema mimi hiyo habari swala siifahamu. Mama mkwe wangu akasemaje, tukimdhulumu huyu hapa itampa matatizo, mgaieni angalau na nyie chukueni kidogo na wengine wachukue kidogo. Mke wangu akaniambia, yaani wewe mama unasemaje mgawie huyu na kati ndugu yetu alishakufa, yeye aende tu zake na mtoto aende naye, sisi hatuna shida na mtoto. Sasa nikamwambia mimi hali yangu si nzuri, najiona kama ni mjamzito. Akasema wewe ni muongo, wewe nenda tu kwenu. Ndio nikawa nimeenda nyumbani.
Mungu anasema 22 Kutoka 22. Kutoka. Hapo. Wewe unajua Biblia yako ikiwa utaweza. Kila mtu ameza Biblia yake. Kutoka 22 22 24. Kuna watu waliombea kama wao wewe wakadhulumiwa na waganga. Kilichotokea huyo mtu ikambana huyu. Ilipobana huyu akakimbia kwa mganga kienyeji. Mungu akamwondoa. Alipomuondoa yule, wakafuata na wengine wakaanza kuumwa. Ndipo anaanza. Unaona pia? Twende.
Kutoka 22
22 mstari wa 22.
mstari wa 22.
Mstari wa 22 mpaka 24.
Usimtese mjane yeyote.
Mike baba, wewe mtumishi. Wewe. Endelea kwa ina shida.
Aya, Kutoka 22:22.
Mpaka 24. Inasema
Usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima. Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake wenu watakuwa wajane na watoto wenu mayatima.
sasa hivi nisimame kwa mstari kwa mtu dada huyu. Mama mkwe mganga kienyeji akaenda mahakamani. Nilisimamia mstari mmoja, Mungu akamchomoa. Walivyoona nikaambia wafikishie ujumbe huu. Mtumishi wa Dodoma anasema hivi, rudisheni ujumbe. Tena kama waambie tu Mungu amepitia kwa mtumishi, anasema rudisheni. Alipokufa yule mmoja, wakaona mwingine anaumwa ugonjwa ule nini, sema neno, sema neno. Neno la Mungu ni ndugu yangu. Samahani jamani. Nasikia ndani kuugua kwa sababu ya huyu. Na wewe jisikie ndani kuugua. Unakumbuka tulimwombea mama moja hapa, dada moja tu hapo, baba yake akarudi, si ndio? Si tuliomba wote pamoja. Hicho. Sisi tunaomba uende kulirudia somo hilo, unaenda kulisoma. Ombea kwa ajili ya vitu vyake vikarudishwe. Wewe soma ile neno.
Usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima.
Shia, 22. 22.
Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitawasikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake wenu watakuwa wajane na watoto wenu yatima.
24 likakae kwako. Ile neno linakaa kwako. Ivae. Touch. Fuka fuka kwa ile neno lazima litimie. Kama mlimtesa, ile neno linawaka moto. Mkarudi litarudi lenyewe wenyewe. Kama mlimtesa,
Msimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima.
Endelea kusoma. Kama mlimtesa, hilo neno ni moto.
Msiwatese watu hao katika neno lolote, nao wakanijia mimi.
Mmemtesa, mmenyang'anya vitu vyake, mmemwendea mahali, mkaribu ufahamu wake.
Hakika yangu nitasikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake wenu watakuwa wajane na watoto wenu yatima.
Yesu anarudisha ufahamu wake sasa. Hasira Mungu itawawakia nyinyi. Neno lako likatimia. Isaya 55 mstari wa 10. Maana Mungu amesema neno lako ni sasa na mvua inyeshayo. Ikinyesha na mbegu yote, mmea lazima wote. Nasi tunapanda neno hilo. Tunapanda neno hilo. Tunapanda neno hilo. Neno lako linapanda, tunapanda kwa dada huyu. Ile neno Mungu tunalipanda, neno lako tunalipanda sasa. Linatembea kwenye mwili wa dada. Na lina moto. Mungu amesema vinywa vyetu ni moto na wao wanakwenda kuwa kuni. Yeremia 5:14. Yeremia 23:26 anasema neno la Mungu ni moto. Na neno ni moto. Kutoka 22, 22, 24 linawaka moto. Ninatuma neno hilo kwa watu wanakunyang'anya hiyo mali. Kama wamekuendea pabaya, kama wamefanya ibada za kishirikina zikakae kimya kwa jina la Yesu, na hizo madhabahu zilizotumika tunaziteketeza kwa moto Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Na kila kuhani wa kuzimu aliyekutesa yeye anakutana nayo huo moto, naye anakwenda kwa kuni. Zaburi 1:7 mstari wa 7 sema Mungu tuma neno lake. Mungu anashuka mafarasi moto na gari wa moto. Isaya 66 15 17. Mungu anashuka na magari ya moto, anawafuata. Anawafuata. Anawafuata sasa. Maana Mungu anashuka na magari ya moto na farasi wa moto. Mungu anashuka na magari ya moto na farasi, anawafuata. Anawafuata na magari ya moto. Mungu mwenyewe anashuka. Mungu anashuka. Anawafuata popote walipokutesa. Mungu mwenyewe anawafuata sasa. Anakuja na magari ya moto na farasi wa moto. Anawafuata watu waliokutesa. La lazima kuachie. Mateso unapata, hukustahili kupata mateso. Ulipaswa na nyumba zako mbili, upangishe kodi upate pesa uweze kuwatunza watoto. Na hilo shamba lilikuwa la kwako. Ninaachilia Kumbukumbu la Torati 25 mstari wa 24 33. Kila kilichouzwa cha kwako Mungu anakwenda kukikomboa kwa jina. Maana imeandikwa, ole wake auzaye mali ambayo ya urithi. Baba, Baba, kole dada. Yule mfalme alitaka kumua kijana mmoja ambaye alitaka kununua shamba, wakamfanyia kila kitu, lakini Mungu akasema alipokufa yule kijana, ile damu iliyo ndani ya mbwa na wao watakwenda kuliwa nao ni. Neno la Mungu likatimia. Wote waliokutesa, waliomtesa mume wako, kifo kile sio cha kimungu, na kila moto wa Yesu. Sikiliza wengine, mmemtesa mpate mali zake, na hili jambo limetoka kwenye familia ya Ruth. Kwa nini mmechukua mali zake? Nani alikwambia uchukue hizo mali? Eh? Amfanye nini? Amfanye nini? Amumtaki. Na mume wake mmemfanyia nini? Yuko wapi? Mmemweka kuzimu eh? Yuko wapi? Yuko wapi? Mungu ananiambia mmemua kishirikina. Kwa nini mmeua kishirikina? Kwa nini mmeua kishirikina? Nini? Na huyu dada kwa nini mmemtesa hivi? Na kwa nini nguo zake mmechukua? Hamumtaki. Sasa Yesu anamtaka. Sasa neno linasema hivi, Isaya 49:26, mtakunywa divai nyinyi wenyewe, mtakunywa damu yenu wenyewe, mtalewa kwa divai yenu wenyewe na mtalewa kwa damu wenyewe. Touch! Naacha uweza kwa na watoto wake wakafunguka. Na kila mateso mnayotesa watoto na kila magonjwa mnamwaletea watoto wake ili nao afe kama baba yao. Ninasema hakuna. Akaondoka. Akaondoka.
Kanunulie bibi ya mia.
Mwache dada.
Nenda naye
Haleluya. Kuna vitu gani mmejifunza?
ya 100 tu.
Usifikiri baba alipokufa ukabaki na mali. Watu wakakwambia na mali yako.
Muulize mbona mali zake wameichukua? Washamzulumu. Nikapewa, sijui mimi naambia soma tu Kutoka 22 22. Ndio maana Mungu akitaka kwenye anaonekana, anasema Mungu anaonekana kwenye neno. Ndio maana tuposema wa ole wake anamtesa mjane akimlilia Mungu, nitakwambia maombi ya kuomba. Siku ya tatu tutasikia. Bado kuna nguvu inatembea. Huyu katupia majini asipate baraka. Leo mnatoka. Leo mnatoka. Leo mtoke. Makata umekuja hapa. Hapa pana moto. Sema pana moto.
Pana moto.
Pana moto.
Pana moto.
Pana moto.
Pana moto.
Dada Mama Teresia sio kufa.
Pana moto. Sio kufa.
Mmemdhulumu nyumba zake mbili mmechukua. Sasa lazima mziachie kwa moto Roho Mtakatifu. Jina la Yesu. Moto Roho Mtakatifu. Kuria baba shantara baba. Simama. Dada wewe unateseka. Ndio kazi ya utumishi. Yesu. Ndio Mungu kazi anatupa hii. Na watu wanakuja kwa namna hii. Tuombe sana hiyo huduma. Maana kuna watu wanaleta ajabu sasa. Oh oh. Funguka. Kama kila magonjwa. Kama kila magonjwa. Yesu anakimbia. Anakimbia wewe. Anakimbia, yule anakimbia. Oh. Hebu saidia, anakimbia wewe. Anakimbia wewe. Hapo pana ugomvi sio kawaida, maana tunanyang'anya vitu hapa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tunanyang'anya na mambo.
Nimeshikwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Nimeshikwa na Roho Mtakatifu.
Pigeni hapa moto, pigeni moto huko.
Nimeshikwa na Roho Mtakatifu.
Piga moto.
Roho wa Mungu amshika.
Tunyang'anye mali zote walizochukua. Anyang'anya wote tunanyang'anya.
Shindana na Mungu.
Tunanyang'anya hizo mali walizochukua.
Shindana na Yesu.
Tunazinyang'anya kwa jina. Sasa mtumishi anaangalia mtu yuko uchi.
Shindana na Yesu. Kwa jina.
Tunyang'anye zote. Nyo ndio kwa. Tunyang'anya, naona mtoto anavyofanya mambo haya. Haya, nyang'anya hizo mali.
Nyang'anya.
Hawa walikuwa na jema watakufa hawafi. Sema watoto hawafi. Hafi hata moja. Kwa jina la Yesu. Haya. Haya, komba komba komba. Wenyewe wanaume mkae huko. Baba, kaeni huko. Nyumba ni mimi na huko. Yeye wanaume kaeni huko. Mtumishi fanya usiogope. Kama hujafanya kazi wewe fanya. Si wewe ndio tukisatazana. Tunakataa. Njoo kwa mtumishi hapa.
Namletea wewe pale.
Tunakataa, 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 tunakataa kila magonjwa mliopewa. Magonjwa, roho za mauti zote tunazikemea kwa jina la Yesu. Wewe na watoto wako tunakataa hizo roho za mauti zilizoletwa ili mfe warithi mali.
Kwa jina. Kwa jina. Tumezipinga kwa jina.
Hawatarithi mali, maana ni moto, nayo ni moto.
Nguvu ya Mungu itakuwa pamoja na
Kila mambo mliofanyiwa, roho za mauti ziwaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina. Kwa jina.
Roho za mauti ziwaachie, ziwaachie kwa jina la Yesu.
Kwa jina. Tunakomboa kwa damu ya Yesu.
Roho za mauti zote zitoke, zitoke, toka toka kwa jina la Yesu.
Tunakomboa kwa damu ya Yesu. Tunakomboa kwa damu ya Yesu. Tunakomboa kwa damu ya Yesu.
Asante Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katana katana.
Nguvu ya Mungu ikashuka. Kwa jina la Yesu. Tunakomboa kwa damu ya Yesu. Tunakomboa kwa jina la Yesu. Tunakomboa kwa damu ya Yesu. Tunakomboa kwa jina la Yesu. Tunawaficha kwenye vilindi vya damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikashuka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunakomboa kwa jina la Yesu. Tunakomboa kwa jina la Yesu.
Anajifungua mtatu.
Tunakomboa kwa jina la Yesu.
Funguka, funguka.
Tunafungua kwa jina la Yesu.
Fungua.
Tunakomboa kwa jina la Yesu. Tunakomboa kwa jina la Yesu. Tunawaficha kwenye vilindi vya damu ya Yesu. Kwa jina la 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 Yesu.
Leo hakuna kukimbia, hapa ni moto.
Roho wa Mungu anakwenda kushuka.
Leo hapa ni moto, hakuna kukimbia.
Roho wa Mungu anakwenda kushughulika na kwa jina la Yesu.
Hapa leo ni moto. Kwa jina la Yesu.
Kuna moto wa Roho Mtakatifu unashuka.
Tesa na ndoa muda mrefu.
Kuna ukombozi wa Mungu unashuka ndani yenu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina.
Tunavunja, tunaharibu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nguvu. Nguvu za Mungu zikashuka.
Nguvu za
Nguvu za Mungu zikashuka.
piga chini.
Nguvu za Mungu zikashuka. Roho ya ukombozi akashuka ndani kwa jina.
Maana akifa mume wake, ukiona ndugu anaanza kusumbua tayari. Kuna wengine watakwendea mbali ili wamvunje. Sasa huo ameshika. Unaona anachofanya.
Roho wa Mungu ndiye aliyekushika kwa jina. Huwezi kushindana na Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Anachofanya mtoto sio kitu. Unaona? Walikuwa wanamaliza hapa najua bado kidogo. Huyu angesikia tu, angesikia tu. Huyu alisikia tu nyimbo akaruka. Ni Mungu kamleta. Haleluya. Kazi tunafanya leo mbingu inaandika fulani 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 fulani. Unaweza kushangaa mambo kamili. Bwana Yesu asifiwe. Tufurahie kitu Mungu anachofanya. Majira yanaandikwa wapi? Tunaona pendwa. Haleluya.
Amen.
Huu ni moto. Hata umwe tena. Tokeni kwenye kichwa chake. Toka! Toka kwenye kichwa. Mlimchanganya achanganyiki katika jina. Hachanganyiki tena. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Tunakataa roho za masingizio, hakuna masingizio. Achia. Sasa. Sema kwa sababu, sema kwa sababu, tamka kwa sababu, kila andiko. Tamka kwa sauti, ongeza sauti, ongeza sauti. Ongeza sauti, ongeza sauti.
Kila andiko ambalo
Hutokufa bali utaishi ili
Ongeza sauti, ongeza sauti.
adui umeliandika kwa dada huyu, kwa jina la Yesu Kristo, hilo andiko tunalifuta kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, na kila namna ya umateka uliomteka kwa jina la Yesu Kristo, umateka tunauondoa tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo, na kila namna ya
uyasimulie matendo ya Bwana. Hutokufa bali utaishi. Hutokufa bali utaishi ili uyasimulie matendo ya Bwana. Hutokufa bali utaishi ili uyasimulie matendo ya Bwana. Hutokufa bali utaishi ili uyasimulie matendo ya Bwana.
Peleka moto, ngoja, subiri.
Hutokufa.
Subiri, ngoja. Peleka moto, ngoja, toka. Peleka moto kwenye masikio. Wewe mtu. Najua kwa nini Mungu ambaye useme wewe. Ah, peleka moto kwenye masikio. Kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti.
Peleka moto katika masikio, tunapeleka moto, moto, tunaamuru moto, tunaamuru moto, tunaamuru moto kwa jina, moto wa makaa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu.
Kwenye masikio moto! Moto kwenye masikio. Moto kwenye masikio. Endelea. Kwa sauti. Sema hivyo tamka.
Moto wa makaa, moto wa makaa, moto wa makaa,
Kila andiko.
jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti tunafuta kila namna ya ulichokiandika Shetani, kwa damu ya Yesu Kristo tunafuta kila andiko ulioliandika.
moto wa makaa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu, kwa jina la Yesu Kristo tunapeleka moto wa makaa, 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 ule moto wa miale, ule moto wa miale, ule moto wa miale unaotoka katika macho ya Kristo, moto wa miale unaotoka katika macho ya Kristo,
Umeandika dhuluma, hiyo dhuluma inafutwa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Umeandika kuhangaika, maisha ya shida kwa damu ya Yesu Kristo. Tangu sasa hayo maisha
Endelea.
moto wa miale unaotoka katika macho ya Kristo, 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 moto wa miguu ya Yesu Kristo, ule moto wa miguu ya Yesu Kristo, ule moto wa miguu ya Yesu Kristo, ule moto wa miguu ya Yesu Kristo ambazo ni nguzo za moto, ule moto, ule ukuta wa moto, ule ukuta wa moto, ule ukuta wa moto, ule ukuta wa moto.
yanakombolewa, hayo maisha yanawekwa huru kwa damu ya Yesu Kristo. Uzima wake unarudishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Uzima wake unarudishwa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Vitu vyake vinarudishiwa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninakomboa uhai wake, ninakomboa afya yake, ninakomboa uzima wake kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila namna ya maandiko yote mlioyaficha kuzimu, hayo maandiko yanabomolewa, hayo maandiko yanaangamizwa katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Ninaachilia ule ukuta wa moto, ule ukuta wa moto, ule ukuta wa moto, ule ukuta wa moto, ule ukuta wa moto.
Hayo maandiko na kila namna mlikoyaficha, damu ya Yesu Kristo inayafuta kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunaachilia, toka, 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 na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu. Ninateketeza na kuangamiza ule ukuta wa moto, ule ukuta wa moto, moto wa makaa, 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 yale makaa kutoka
Tunaweka uhuru wake kamili, tunaweka uhuru wake kamili kwa jina la Yesu Kristo. Tangu sasa amekuwa huru na uhuru ulio kamili unamwijia
Tunashika
katika kiti cha
kwa
imani kuanzia sasa kwa
enzi, ile
jina la Yesu.
jina.
madhabahu, ule moto unatoka katika
Uhuru
Tunashika
madhabahu ya kiti cha
kamili
imani kuanzia sasa
enzi,
unamwijia
kwa jina.
ule moto unatoka katika madhabahu ya kiti cha enzi, ule moto unatoka katika madhabahu ya kiti cha enzi.
Ile chembe ya imani nakwenda kuipokea kwa jina. Ile chembe ya imani nakwenda kuipokea kwa jina.
Ninaachilia ule moto unatoka katika madhabahu ya moto kutoka katika madhabahu ya uvumba, moto kutoka katika madhabahu ya uvumba wa Baba, moto kutoka katika madhabahu ya uvumba wa Baba, moto kutoka katika kiti cha enzi, moto wa makaa, moto wa
Ninaamuru kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mnasemaje?
makaa, moto wa makaa, moto wa
Tunaamuru kwa jina la Yesu.
Mnasemaje?
makaa,
Weka.
Kwa jina la Yesu.
Weka mbele. Mnatoka mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Kwenu wapi? Kwenu wapi?
kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu.
Arudini mlipotuma. Huko huko mwafuata waliowatuma. Haya. Tunapeperusha. Haya, nenda.
Sema mene mene tekeli na peresi.
Nenda. Nenda.
Ninasema mene mene tekeli na peresi.
Nenda. Mlipo nani? Aliyefanya mchezo huo?
Katika
Nendeni huko alipokufa. Mfuateni huko.
katika
Nenda. Nenda kwa alipokufa. Nenda. Nenda huko. Twende kwa mama. Twende. Twende.
kwa jina la Yesu Kristo,
Mene mene tekeli na peresi.
Nenda kwa hapo mfuateni.
toka jina la Yesu,
Tunaamuru kwa mamlaka ya Mungu kwa jina la Yesu.
Mene mene tekeli na peresi.
Tunanena katika haki ya Mungu kwa jina la Yesu.
Mene mene tekeli na peresi. Baba mene
Nenda.
Kwa jina la Yesu.
weka
Nenda.
Tunawaamuru kuanzia sasa.
Weke.
gharika na kimbunga tunapiga
Nguvu za Mungu.
Nenda.
tunapiga kwa tufani, kimbunga na
Nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu.
Nenda.
gharika, kwa tufani, kimbunga na gharika,
Pambana na uwezo wa Mungu.
Nenda.
kwa tufani, kimbunga na
Unapambana na nguvu za Mungu.
Nenda.
gharika,
Unapambana na nguvu za Mungu.
Nenda.
kwa jina la Yesu Kristo Nazareti,
Nenda. Eh.
kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu.
Utapambana na Mungu wala sio na
Piga Yesu makofi.
Unastahili sifa na utukufu jina lako Bwana.
Kama mmenielewa. Somo la ushirika maana kila mtu. Kwa nini mnaambia huyu anaomba neno lile lililoandikwa na Mungu? Mbona anambia mwambie aseme kwa sauti. Haleluya.
Amen.
Ndio somo la ushirika. Kwamba kila mtu kwenye huduma
Amen.
Hapa kufanya utumishi pekee yako, pamoja wote. Kila mtu alicho nacho kimefanya.
Kazi.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Teresia, Mama Teresia, chukua hela yako. Hii hapo hela. Hii hapa. Kaa kwenye kiti. Kaeni washiriki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema utumishi. Sema utumishi. Bwana Yesu, leo tuangalie utumishi wa leo.
Bwana Yesu, utumishi wa leo.
Tunaamini majina yetu yameandikwa mbinguni.
Naamini majina yetu yameandikwa mbinguni.
Leo Bwana Yesu, tuangalie sasa na mahitaji yetu.
Leo Bwana Yesu, tuangalie sasa na mahitaji yetu.
Angalie tunahitaji. Baba ukafungue. Sema Baba ukafungue. Baba ukafungue. Sasa kama unaelewa, niko sema somo la washiriki. Hapa tusomombote. Amen. Kila mtu kimefanya kazi. Ndio utumishi. Wewe kiongozi unasikiliza Mungu anakuambia nini? Maana mwingine asingekubali ingasa toka hao ndio nao. Si watumishi kama wewe. Wewe ni kiongozi. Sasa wakati unaomba mwambie aombe kwa sauti. Haleluya. Kaa kwenye mafundisho ya mtumishi. Kwa hiyo hapo ndani utume ulikuwa unafanya kazi. Sasa Mungu ananiambia wewe muulize fulani mbona hayupo kafa? Na Mungu anasema ni kweli kafa. Kafa ghafla. Mbona umesulubiwa? Akasema kweli nimesulubiwa. Haleluya. Unabii unakuja namna hiyo. Na Mungu anatoa unabii wake. Kazi yetu si ni kuomba. Si Mungu ashakufunulia? Si unaomba? Dada unajisikiaje? Vizuri. Nikwambie. Mali wamekunyang'anya lakini wamekunyang'anya kwa sababu walikuwa ni watu wa kula. Amefanya nini hapo hiyo? Umeona umekuta chumbani? Katapika. Umeona mbona ngine? Katapika macho mengi hapa. Eh? Ulipewa chakula alafu
Kwa vizuri na
asi mshukuru Mungu. Ulijaza kidogo. Yaani ikapasuka yenyewe. Bado itakuwa. Wanataka afe kama alivyokufa wewe, sio? Ndio maana wanafanya. Eh? Umesikia? Huyu alijua akishamaliza huyu atafuata naye. Wasema wampate kwa jina la Yesu.
Amen. Wampasi.
Ukitaka kujua neno linafanya kazi, muulizia neno moja. Sauti ya Mungu. Soma. Sasa huko huko anatoka Mungu. Oh, sasa sisi tutakwenda kuona ameshakufa. Aliyetamka maneno kama vile nilisema habari ya mtu. Unaweza kuona mtu akutamkia laana haipo kafa, lakini nguvu za Yesu itakuwa. Haleluya. Basi tena nenda kwa mtu aliyekufa, sasa makaburini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama mtu kutamkia maneno amekufa, yamfuate huko. Shika sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, ni Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye za yote. Hakuna Mungu kama mwenye kustahili kuabudiwa na kutukuzwa. Baba, tunasema asante kwa yote, tunasema asante kwa nguvu na baraka zako. Ni wewe mwenye nguvu, mwenye uweza, hakuna Mungu kama mwenye kustahili kuabudiwa na kutukuzwa. Tunasema asante kwa tunasema asante kwa nguvu na baraka zako. Asante Mungu wa majeshi, kupitia mikono yetu kuleta baraka katika jina la Yesu Kristo, na useme amen.
Amen.
Karibu. Nini hapo? Nini nini wewe? Anko unapiga kelele. Baba, tunasema asante kwa yote, tunasema asante kwa nguvu na baraka zako. Ni wewe mwenye nguvu, mwenye uwezo. Hakuna Mungu kama mwenye kustahili kuabudiwa na kutukuzwa. Tunasema asante kwa, tunasema asante kwa nguvu zako Baba, kuonekana nguvu wewe na mamlaka. Tunavunja kila roho sasa malipizi na nyika. Tunapokwenda kutawanyika muda una saa. Baba, watakao tufuata na chema Zaburi ya 35 mstari wa 5 na wa 6. Watakao watakwenda kuteleza, wakiteleza na malaika watawafuata katika jina la Yesu. Na tuseme amen. Shukuru Mungu ile sadaka imesoma. Na kitu Mungu ametoa. Haleluya. Kadri ninavyokuwa naenda nitakuwa napata mafunuo yako mpaka. Kama una mambo 20 nitapewa moja moja mpaka itaisha. Na hizo nyimbo ambazo ukisoma neno, ukitaka kujua shetani anatandikwa na neno, ukisoma ukiona ishara fulani inatokea, ujue tayari katiba la Mungu linafanya kazi. Sasa unyonyeshe. Si ndio? Unyonyeshe.
Wewe kama una Biblia nyumbani, Biblia una nyumbani? Kutoka, simamia mstari. Kutoka 22 22 24. Anasema akimlilia Mungu mjane huyo. Wewe funga mlilie Mungu. Wewe una nyumba mbili. Una shamba. Alafu leo unahangaika kutafuta kazi ya nini? Nyumba zile umekuwa unapangisha. Si ndio? Unapata kodi. Shambani unalima mampunga, sijui mboga mboga za nini unapeleka wapi? Wapi? Unapeleka nini? Na shamba liko wapi? Kikao. Na wameuza na unasikia wivu. Hati za nyumba ziko wapi? Haya, hiyo msalaba. Imeandikwa jina la nani? Na la kwako. Alifariki nani? Hujajua kwamba ameuza hizo nyumba, una nani ameuza? Sasa tutaenda kiroho na kimwili. Ila nataka nifikishe kwa mtumishi wa Mungu. Jaribu kufikisha. Lakini situfanye kiroho. Tuende kikoma eh. Tuende kwanza kiroho, tutibue tibue kule. Tunatibua tibua tibua, anasema tunaenda kimwili lakini katika roho. Kusema ile Wakorintho wa pili sijui 10:3 mpaka 5. Vita vyetu si damu na nyama, sio? Tunaenda kimwili lakini tunaenda kiroho, sio? Hili sio jambo zuri hili. Maana hata wewe unaweza kutokea wewe mwanamke umekaa nyumbani ukakopa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Naomba sana unapotoka mwambie Mungu kwenye Kutoka 22 ukaisome 22, ng'ang'ana na hiyo lisome. Wewe unapotoka. Hebu simama mstari Kutoka 22 22 22. Hebu simama na wewe. Wote tuombe pamoja. Tusikubali, mwambie tukubali. Maana umesema mjane na yatima. Umesema atakapo Mungu utashikwa na ghadhabu Mungu. Basi Mungu kaonekane. Nishaomba watu watatu kama wewe, waliuza walirudisha. Yule aliyenunua nyumba alianza kupata shida, nyumba alikuwa anapigwa mawe na fimbo. Akasema nyumbani sitaki, mnilipe, msinipe nyumbani sitaki. Walirudisha. Mwingine alikataa. Haleluya. Mimi nasimamia neno. Mimi naambiwa neno, nikikalia neno hakika Mungu ananifahamu. Tungekaa kimya tungesema bana neno msingi omba lisingetokea. Si ndio? Sasa umekuja umetema na mate. Yaani ni kwamba kuna kitu ulikuwa umepewa. Sasa kama ulipewa, hivi utakumbuka. Mimi na mimi tutaanza kusikia uchungu wa nyumba sasa. Tunaweza kushangaza ukaanza hata hamu kwenda mahakama ulikuwa hutaki kwenda. Sasa tukiomba utashangaa utaenda wewe nyumba. Kama nyumba imeandikwa hati jina la baba la mke. Hivi leo unachukua na kuchukua ya kwako hii. Hapa wako mbali.
Kwa nini unakimbia kwenye ndoa?
Kwa wazee wanafunga wako tayari watu wasile sisi tupate kitu.
Kwa nini unadumbukiza
Umenisikia dada? Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu akipenda tukutane Jumanne. Atakayependa kuja Jumatatu saa 10 mimi. Sababu sasa hivi nasoma. Utanikuta hapa saa 10. Wewe gabu njoo. Umenisikia jamani? Sio mwanangu umepewa.
Mama?
Ila umepewa.
Tunasoma.
Umenisikia? Vumilia.
Tunasoma.
Nimesemaje? Mungu majibu ya mengi yamepewa.
Mzee kaja.
Watu wengine walitupa zile nyumba. Walikuwa wanatandikwa fimbo walali, pigwa fimbo kila siku. Akasema nyumba sitaki, nitarudisha hiyo siku yote. Alienda kwa mtumishi mmoja akasema hiyo nyumba ni ya mjane, rudisha. Yule nabii akasema ukikaa nyumba utakufa, familia nzima itakufa. Akasema samehe hiyo nyumba, akasamehe. Na akanunua hela nyingine. Huyu mmoja akafanya mchezo, akachomoka. Mungu akamchomoa. Walirudisha ile nyumba. Haleluya, haleluya. Kwa sababu hiyo ni haki yako, sisi tunataka. Mungu kinyume cha hili na uchawi wewe, ndio? Si Ezekiel 13:20.
Amen.
Mungu yuko tofauti na siasa za dunia na mambo ya dunia yuko tofauti. Mungu anajitetea mwenyewe. Mungu atetewi na mtu. Haleluya. Mungu anajitetea.
Mwenyewe.
Sasa mwache Mungu. Kumbuka na kumbuka. Kutoka 22 22 22. Inawezekana utaka uombee mama akifunguka na mtoto tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, vingine vitapata nini?
Kikopo cha plastiki sinakikaa hapa upumzike hapa. Na nani?
Haleluya. Mungu akipenda saa 10. Nilikosa Mungu amefanya.
Nataka tuje moja kwa moja.
Haleluya.
Ngoja nikuongezee.
Saa 10 tutakuwa na nafasi. Jumanne. Ah, sawa, Jumanne. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kaa sana. Sasa nitatafuta watu watatu pamoja, utaanza wewe, lakini kuna wengine watafuta sababu maombi siku yao. Sawa? Eh? Eh. Utakuja kushangaa wenyewe watakutafuta. Wataanza kuona misukosuko, wataanza maajabu utaona wewe.
Kunywa hapo naongezea sasa, kunywa. Kunywa kwanza.
Haleluya.
Wewe kunywa.
Mungu akubariki. Tusimame.
Kabla hujamaliza na kuwekea.
Baba, tunarudia mara pili, tunasema asante kwa uwezo na ishara na nguvu na kazi. Asante Mungu wa majeshi.
Katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen.
Amen.
Kumbuka ninayosema Kutoka 22 22 24. Weka kwenye kichwa yako.
Tena si umesema uimbagi.
Kama yani wewe sasa wewe ukikazana kuomba na sisi
Mbona nitaimba?
kwa sababu Mungu anasema aliweka walinzi kwenye kuta ya nini? Ya Yerusalemu. Hawalali usiku kucha wanaomba.